Derrick Agai kwa kawaida angekuwa kazini katika shule ya upili ya Embakasi jijini Nairobi. Hata hivyo, kwa sasa amelazwa katika hospitali ya Kisumu katika kaunti ya Kisumu. Agai ambaye ni mwalimu wa hesabu na biolojia anasema alianza kupata matatizo ya kiafya kuanzia mwaka wa 2007. Lakini ni mwaka jana ambapo hali yake ilibainika.
Liver problem was secondary to the primary problem, which is a fibrosis of the blood manufacturing tissues of the body.
Mwezi wa Agosti mwaka jana alipata kujua kuwa anaugua maradhi ya myelofibrosis ambayo huathiri uwezo wa mwili kutengeza damu.
If his bone marrow is not able to produce enough cells, he has to be transfused. He can only get that blood through transfusion.
Whenever blood goes down, you have a lot of headache, you are weak, you cannot walk well, and then you just generally become unable to do most of what is even common.
Kwa sababu ya kutokuwa na damu ya kutosha, imekuwa vigumu kwake kuendesha shughuli zake za kawaida. Mbali na maumivu ambayo anapata, changamoto nyingine anayopitia ni kuhitaji matibabu ya mara kwa mara.
Have been the cost of hospitalizations for transfusion and then the medications. He's receiving some anti-cancer drugs that are very expensive.
On this matter is to the tune of a million, because I had to take a loan to sort two transfusions at Mater and Nairobi Hospital, without including some other aspects of expenditure.
Hali hiyo inamlazimu kutokuwa na mkewe na mtoto wao mmoja, na ndiyo sababu anatafuta suluhu ya kudumu.
I've taught in several schools.
Anahitaji kufanyiwa upasuaji wa kubadilisha uboho pamoja na matibabu mengine ambayo anasema yatamgharimu takriban shilingi milioni 15.
They have to give you very high doses of drugs to try and eliminate those things which are occupying the bone marrow at the moment before they can transplant. And those are things which require to be done out of this country.
Ombi lake likiwa ataweza kupona na kurejelea maisha yake ya kawaida.
Namanga, you go to
Doreen Katwai, QTV, makala ya Siha Njema.